Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Desemba 28 mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora, Bwana Revocatus Kuuli. Rais Magufuli ametengua uteuzi huo kufuatia tuhuma za kujitwalia ardhi ya wananchi bila kufuata utaratibu, utendaji kazi usioridhisha na ubadhirifu wa fedha za maduhuli ya serikali zinazomkabili mkurugenzi mtendaji huyo. Rais Magufuli ametangaza uamuzi huo aliposimama kuwasalimu wananchi Igunga wakati akiwa safarini, ambapo wananchi na viongozi wa Tabora wamepata fursa ya kueleza kero zao. Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati kuteua mtumishi mwadilifu atakayekaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga mpaka hapo uteuzi wa mkurugenzi mtendaji mwingine atakayeendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano utakapofanyika. Rais Magufuli amesema pamoja na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi amba anazo taarifa nyingi za dosari za Bwana Kuuli, anaalisha muonya juu ya vitendo vyake vya kuwadhulumu wananchi wakiwemo wanawake, na hivyo serikali anayoiongoza haiwezi kumvumilia kiongozi wa namna hiyo. Wakati huo huo, Rais Magufuli amewashukuru wananchi wa Igunga na Watanzania kwa ujumla kwa kumchagua kwa mara nyingi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili, na ameahidi kuwatumikia kwa uwezo wake wote, na amewapongeza wananchi wa Tabora, Igunga na Nzega kwa kupata maji kutoka Ziwa Victoria, na amewasihi kutumia maji hayo vizuri kwa manufaa yao. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa nasi.